Zalan FC wakichagua uwanja huu kwa sababu kwao ni ngumu kupata uwanja wenye hadhi ya mashindano ya CAF. Ameshaingia pale. Namwona pia Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo la hadhi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hicho ni kikosi cha Yanga chini ya kocha Nasreddine Mohamed Nabi na Jezi Moloko wanatengenezwa, wakati viungo wawili wakati ni Faisal Salum na Salum Abubakar. Ni Sudani Kusini na kikosi chao ndo kama hivyo. Akot Wir yuko kule mbele. Leo ameanza mfumo wa wachezaji wawili watano watatu, 2-5-3. Huyu ni Mohamed Nabi, Profesa Eli Profesa Nabi akiwa na msaidizi wake Cedric Kaze, ndo kocha wa kikosi cha Zalan FC. Mountain Ajin amefunga uwanja huu dhidi ya Mtibwa Sugar, moja kati ya goli zuri, pasi ya goli. Assalamu alaikum, karibu sana uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na tukasema Stadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya awali. Na Jezi Maloka anajaribu kuweka ndani kule, shambulizi la mapema kabisa kwa wananchi, anaificha, anapenyeza pasi nzuri kumtafuta Farid Mussa, weka cross ndani huku. Farid cheza sasa, leo malisa mpira mrefu sasa kumtafuta King of the Game Mayele nje, aliudokoa Fiston Kalala Mayele, ilipenyezwa pasi mpenyezo ikapita katika njia. King of the Game Mayele akapiga dodge. Maundang Ajin alikwenda uvunguni. Jikwei Kedit. Hii ni moja kati ya cross ambayo ilipigwa. Stephane Aziz Ki anachora ile. Sure Boy Salma Abubakar. Sasa ni Fiston Kalala Mayele nje. Fiston Kalala Mayele ni mfalme wa mchezo huyu, anajaribu kuendelea kuwakumbusha Mtambala katika nafasi sasa ile. Fiston Kalala Mayele anajaribu kuweka ndani kule, nani yuko pale? Jazia Malaka weka mpira ule, lakini foul. Muna ila alikuwa ameweka. Mfalme Fiston Kalala Mayele aliwakumbusha alikotokea Moloka, akaweka mguu ule. Mado utataka kuondosha Mado Tifik alikishapenyeza pasi shai na mkuta Joyce leo Malisa katika nafasi. Stefano yuko wapi? Anaiweka ndani katika Sure Boy Omayele Mita Bamia Salma Abubakar. Sure Boy leo Malisa Mtamba alipiga V-pass, standard V-pass. Sure Boy ikakatika ile, kamkuta King of the Game akaizungusha, lakini alikuwa ni offside. Farid Mussa anamtafuta sasa Joyce leo Malisa Mtambala anampunguza, weka cross na Stephane Aziz Ki, wanaondosha Zalan FC. Bado Faisal Nasreddine Nabi anashangaa, wamesimama vizuri hapa Zalan, wamekaza pambana pale. Kona ya pili ya mchezo ishaanza fupi. Stephane Aziz Ki anaifungua ndani katika nafasi ile, bado Faisal, wameweka ulinzi. Sure Boy napenyezwa pasi nzuri sasa, Stephane Aziz Ki offside, line one. Faito Abdallah ipenyeza pasi akacontrol Stefano Waterton, line one akasema brother, umeotea. Saidi Hamis Ndaisaba, wananchi wanatakata, napigwa ndefu sasa, mtafuta Stephane Aziz Ki again. Stephane Aziz Ki offside, amekosaje pale Stephane Aziz Ki? What a control, super control, ameipiga out akutafuta upande wa pili wa goalkeeper Mayele. Sasa mfalme anamwacha mtu amelamba nyasi. Fiston Kalala Mayele anakwenda kurusha sasa. Mario Majok Koang anamtafuta sasa, kote acrobatic kick nzuri. Nabi anasemaje? Profesa Nabi.
Hiyo hapo Koanga aliweka mpira ndani kule, super tall a cartwheel kenda acrobatic and off target. Babu Kaju analainisha mpira kama na grisi mguuni hivi, anaichopa kumtafuta Mayele. Goalkeeper yuko wapi? Fiston Kalala. Mayele jaribu kuweka ndani, cross kubwa sana ile. Hii ni nafasi ambayo goalkeeper alijitosa na mlinzi wake kapteni yule Chikwei Kedit, wakapotezana. Mayele akapiga cross, mtu amekwenda chini kama na kizunguzungu. Fiston Kalala Mayele, Wayne Rooney. Haya sasa, Runa Frumbek akote akoti. Hao hapo Zalan wakiwa kwenye bench pale. Huyo hapo mwamba kutoka Zanzibar, Faisal Salum anamwakia Farid Mussa, amempasia goalkeeper, amedaka, nawekwa pembeni sasa kule. Yani Kibangala jaribu kuzungusha Mayele katika nafasi la Stefan, imegonga nguzo, unbelievable. Fiston Kalala Mayele anawakumbusha kwamba King is still alive. Mayele cheza goalkeeper amekufa nayo. Mayele amesimama, amepoteza nafasi ile. Miss Africa, mfalme wa mchezo Fiston Kalala Mayele. Goalkeeper Majok Majok alimkumbuka kwa karibu kabisa kwamba si ndo huyu alitupiga tatu peke yake huyu, na mpira akaondoka nao. Nafasi aliyopoteza Stephane Aziz Ki, funguo iko wapi? Ye mwenyewe hakuamini nini kimetokea. Iligonga nguzo ile au mwamba. Hiyo hapo Stephane Aziz Ki. Ni Maun Deng Ajin, kocha wa kikosi cha Zalan. Mayele anaiomba Fiston Kalala ameweka, ameutoa mlinzi yule nje ya lango. Wanapiga pasi ngapi Zalan na kupoteza mpira, utajua mwenyewe hesabu bwana. Shana mwekea Fisto Mayele, cheza goalkeeper Majok kwa kiwango kikubwa sana. Mayele alikwenda kutafuta nafasi ya kuweka bao near post, ashindwe mwenyewe sasa. Jeze mwekea Mayele. Hey, hey. Yuko mwamba mmoja amekaa jukwani, mshabiki wa Yanga, ni mlemavu wa macho, lakini yuko hapa anashangilia na anapata vibe. What a fun, what a fun. Oh, shabiki mzuri sana nimemwona. Hadi naweka ndani katika nafasi ile sasa. Faisal, Faisal, mpira sio mkuki, haujachoma mtu kapita. Stephane Aziz Ki anataka kupasia tena nje, dakika moja imeongezwa. Mambo ni mazito, dakika 45 zimekamilika, half time. Raundi awali, mkondo wa pili, Yanga dhidi ya Zalan FC. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi. Shezi Zuka Maloko, Fiston Mayele sasa, Faisal amewekea katika nafasi, Farid! Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Mussa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Mwamba huyu hapa, King King King, mwamba huyu hapa. Wamefungua sasa milango ya Zalan FC, kibabe tu, wananchi wanaburudika, wanapata burudani jukwani.
Nzuri sana imepigwa, Zalan wakawa wamejaa kwao, wakapambana kuokoa. Faisal akagawa sambusa ile nyama nyama nyingi. Faridi kwa mguu wake wa kulia akasema, yu Zalan, hata kama mmekaza mnasema man don't cry, see never dry, hapa mtapigwa tu. Wamekaza wameachia hapa vijana wa Zalan. Dakika 47, Joyce Leo Malisa amechezewa foul, referee anamuonesha kadi ya njano, hapana shaka yuko chini, alikuwa anajaribu kwenda akamchukua kwenye mguu wake. Achia pasi nzuri Fei Toto, Babu Kaju, golikipa ameudaka. Babu Kaju, mtoto wa mzee Abubakar Salim, Sure Boy, gwiji wa Yanga na Taifa Stars, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kibwana Shomari weka cross kula, amemtemea mtu Faisal Majok, Majok, Zanzibar finest, Fei Toto Abdallah. Faisal aliukata mpira ule, anasema hey, umedaka, kapiga mahewa mlinzi ule, ni kama attack Stephane Aziz Ki. Wow, what a goal! Mwamba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye anafungua inayopita milango yote. Ameanza kazi, afunge mwingine, lakini asifunge Stephane Aziz Ki. Basi wananchi ni burudani, burudani. What a goal! Farid Mussa alitoa nje, mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu, alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya level za kina Zinedine Zidane. Bao zuri sana la Stephane Aziz Ki, amemchungulia golikipa akalala chini chali tu, ana cha kufanya wakati mwamba hajashangilia kwa nguvu, bado anapambana, yuko na boli, alokea Faisal sasa, Farid Mussa weka ndani, Fei! Kama naona hayatoshi, Stephane Aziz Ki, nice pass, Farid Mussa ameutoa mwenyewe. Farid Mussa Malik yupo kwenye kiwango kizuri sana. Ni kona, macho yangu alipepesa, ni kona. Faisal Babu Kaji weka Greece, ameachia, anaichop pasi ile pale, Mayele! Mfalme amewakumbusha kwamba bado nipo kwenye mechi, anasema nawapenda. Faisal aliingia kwenye njia, lakini ngome imemdondokea mtaalamu Fiston Mayele. Pa mwamba huyo hapa anatetema, anatetema kuwapa raha Yanga. Wanashindaje bila Mayele kutetema? Anapofunga mtetemo ni swala la kitaifa. Kona lichorwa kama mstari tu, rula hiyo hapo. Toto akaachia bamia ile. Stephane Aziz Ki, what a pass. Faisal alikuwa ameshaingia, Mayele akakontrol mpira ule. Left shooting, King stealing the game. Piga bao la tatu kwa Yanga, bao la nne kwake katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya awali. Huu ni mfungaji kweli kweli, ni striker kweli kweli. Faisal Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukta kama hivyo. Leo Malisa weka cross ndani, oh, what a goal! Fantastic goal! Huyu ni mfalme, nani anakataa? Huyu ni striker, yes, ni striker. Ta ta, mimi ni mwamba, ta ta, mimi ni mwanaume. Oh, oh, Fiston Kalala Mayele, huyu jamaa anakera kweli kweli, huyu jamaa ni noma. Aggregate 8-0. Zalan wameangukia shimo la tewa, wako hoi bin Taban. Stephane Aziz Ki, Mwogope mtu anayekunja bukuta kama hivyo. Joyce Lomalisa Mtambala, weka cross upendo, what a finish! Angalia alivyomalizia Fiston Kalala Mayele. Watu wanatamani kusema Zalan ni dhaifu, Zalan ni wanyonge. Wakikumbuka walipokutana naye wanasema basi bwana, dunia ndo hii. Mwamba huyo hapo, bingwa wa kutetema, amekwenda juu kama Cristiano Ronaldo leo, akanyosha mkono juu akatetema. Aziz Ki zinagongwa tu drafti, gonga mali twende. Jezi Moloko, Yanga wametakata, Yanga wamenawili, Yanga wanapendeza kwa Mkapa. Babu Kaji Salma Abubakar, weka mali kwa mtu, watu wa enjoy boli. Inaanza tena uwani, wanacheza barazani. Dog Sure boy inapita hizi yo Barcelona, hii ni Young Africa bwana. Jezi Moloko, oh, hat-trick! Oh my God! Oh my God! Another hat-trick! Another hat-trick! Sensational Mayele. Na mimi namsubiri ateteme. Ah, tuende kazi. Mayele, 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 Mayele. Ndo huyo huyo. Wow. Hat-trick ya pili, aggregate 9-0. The king in the game, Fiston Kalala Mayele, striker wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, machampioni wa soka la Tanzania. Jezi Moloko Dukapel akamtazama mfalme ambaye amewakumbusha Watanzania, ameikumbusha Afrika Mashariki na Afrika kwamba the king in the game is still alive. 3 kwa Mayele, hat-trick kwa Mayele, bonge la striker. Rasta zinapepea namna hii. Tanzania inajivunia kuwa na striker wa kiwango hiki. Mabao ni 5-0. Thetloach Koang Mayele mfalme anapita nayo, amechezewa ndivyo sivyo. Hamza anaenda kumuonesha kadi ya njano captain. Yanga wanaenjoy mchezo huu kwa kiwango kikubwa sana. Fiston Kalala Mayele mfalme alimpita akaenda uvunguni akala mguu. Muhammad Mwamba yupo kwenye TV. Goli hilo watu waambia offside. Line anasema yuko pale na Cedric Kaze pale, kinapigwa Kifaransa tu French. Namuona Milton Ninov anaangalia pembeni, kocha wa magolikipa, lakini mipango si mizuri kwao. Kibwana Shomari, Mwamuzi asema vipi? Ni kadi ya njano anaonyeshwa. Faisal anakwenda nje, Aziz Ki anakwenda nje, Dennis Nkana anaingia, Makambo anaingia, Ibrahim Bacca anaingia hapa. 1-0 ugenini, 1-0. Akoti sasa, Akoti kweli hana bahati, angalau angeweza kupata bao. Akoti wiri Akoti. Yanga amenusurika kuchafua gazeti ile kutunza clean sheet. Yannick Bangala aliuza mpira ule mbele ya Koti, super tall run off Rumbek, leta mali twende. Dakika 90 zimemalizika. Hii inaitwa humiliation.
Hizi hali ndio takwimu, tukikumbuka kwamba shot off target zilikuwa 11.
Timu ilipoteza.